Whatever you have, that is a key. You have to excel. Una elimu katika uhandisi, katika biashara, katika kilimo, katika ufugaji, katika kuhubiri injili, katika lolote, kufundisha. Here our motto is you must excel by using what you have. Kwa ufunguo ni muhimu. Kwa hiyo elimu ni muhimu kwako. Na wapendwa mliokuja mwaka wa kwanza, nisisitize, fanya bidii. Ukifanya vizuri katika masomo yako, unatengeneza baada yako njema yenye ubora. It's for you. Manake ukiharibu, unaharibu your own future. This must be understood very clearly from the beginning. Kama umepata nafasi, nasikia wengine wanasema nimebahatika kuja kujiunga, sawa kabisa, umebahatika. Umepata neema, sawa kabisa, umepata neema. Umestruggle, umekuja, vyovyote vile. Madam umekuja, ni kuambie kwamba sasa umekuja kwenye hatua nyingine ya mapambano ambayo haya unakusudiwa ushinde, kwa sababu huu ushindi kwanza ni wa faida kwako wewe mwenyewe. Ukiharibu, unaharibu mambo yako. Ukifanya vizuri, unafanya vizuri mambo yako mwenyewe. Mbili, nihakikishe kwamba najua hapa wengine ni wadogo, hamjaanza kuwaza kuoa wala kuolewa, ila ninatangaza ukweli kwamba wote watakuja kuoa na kuolewa, wote kabisa, bishop, wote wote kabisa. Sasa Lea alikuwa ananiambia hapa, mbona wengine wadogo sana? Ni hatua. Hata wewe si ulikuwa mdogo, si ulikuwa mdogo na wewe? Si baadaye ukaolewa, si wewe hapa ukawa mkurugenzi baadaye. Kwa ninyi nyote hapa mtakuja kuoa na kuolewa. Ukifanya vizuri, you are excelling for your family. Ukifanya vibaya, ukicheza kwenye miaka hii uliopewa hapa DIT, NIT, Water Institute, UDSM, ardhi, wherever, ukicheza, unacheza, unaharibu, unavuruga kwa niaba ya familia yako. Hii ambayo bahati mbaya hujaitambua ikoje. Hiyo ndio bahati mbaya. Inawezekana ni familia inayohitaji sana nguvu zako. Ni bahati mbaya hujaijua. Na Mungu anaweza kaja kukupa familia inayohitaji sana nguvu zako. Sasa ukicheza, umecheza mara mbili kwa sababu umetega kwenye familia inayohitaji nguvu zako zaidi. Na Biblia inasema katika waraka wa kwanza na Timotheo 5:8, asiyewatunza wale nyumbani kwao ni mbaya tena kuliko asiyeamini. Yaani hafai. If you do not keep your own family, you are such a worse person than a non-believer, than a Gentile. Hapo nadhani Paulo ameshindwa kuweka Biblia, ameshindwa msamiati mgumu, sema yani wewe ni mbovu kuliko mpagani. Yaani kama huitunzi familia yako vizuri, wewe ni mbovu, wewe ni hovyo, ni puyuyu kuliko mpagani. Neno la Mungu linasema hivyo. Kwa hiyo ili usio hovyo, tengeneza vizuri future yako, tengeneza vizuri line ya familia yako tangu sasa. Umepewa fursa kuja kuongeza elimu ili hiyo elimu ikupe access ya mambo mazuri ya baadaye kwa familia yako pia. Tatu, ukifanya vizuri unafanya vizuri kwa ajili tu ya jamii pana zaidi ya familia yako, kwa sababu familia zetu ni extended, zinatutegemea, zinakutegemea. Sasa usije ukaniambia kama kila moja tena imeandikwa kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Sawa, kwani unabaki kwenye hilo tu? Maandiko ni hilo tu. Kwa nini huendi maandiko mengine? Nasema chukulianeni. Mbona huendi kwingine huko? Unaona tu imeandikwa kila mmoja atabeba furushi lake. Mimi kama mtu ndugu yangu asinitegemee kwa sababu imeandikwa kila mmoja atabeba furushi lake. Hapana. Kwanza imesema utunze wa nyumbani mwako. Lingine nasema chukulianeni mambo yenu. Sasa wajali, hesabu ya wengine kuwa ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo mbona hayo huyaoni? Kwa hata wale extended family wanategemea pia juhudi zako. Ukiharibu unaharibu kwa ajili yao pia. Yaani unakuwa mzigo. Ukivuruga unavuruga, unakuwa mzigo kwako wewe mwenyewe. Mbili, unakuwa mzigo kwa familia yako ambayo ipo. Na naona kuna vijana wanasema mimi sioli, sioli. Ninatangaza wote hapa mna sura za kuoa na kuolewa, wote kabisa. Wote hapa sura zenu kicheki tu hivyo, mtaoa, mtaolewa. Ndio. Sasa kama unatega, unataka kuwa mzigo kwa mume wako usiyemfahamu, bahati mbaya.
Uwe mzigo kwa mke wako ambaye bahati mbaya naye mfahamu bado. Maana anaweza kaja ni mzigo, ni mfurushi mara mbili, alafu nawe ni furushi. Na kama unatega, unatega kwa niaba ya familia nzima, ukoo wenu wanapata mzigo, maana utakuwa tegemezi wa kudumu kwenye ukoo wenu mpana. Lakini pia taifa linakutaka. Mimi hapa ni mwalimu, taifa linanitaka sana, sio kidogo sana. Yaani kuchonga raia wanaojitambua linanitaka sana. Taifa linakutaka. Kama unapiga injili kwa vijana, wachongeke wawe ni vijana wenye maadili. Taifa linataka wajitegemee. Mfanyabiashara, taifa linakutaka uzalishe kwa ustadi. Tafuta bidhaa zinazofaa, watu wapate mahitaji kwa bei nzuri, lakini pia kwa nidhamu, kwa huduma nzuri kwa wateja. Taifa linakutaka. You excel, you are excelling for a nation. But finally you excel, you are excelling for the body of Christ. Kanisa. Yaani ukiwa bora, ukimaliza uwe mhandisi bora, kanisa lina faida. Ukiwa si mwalimu bora, kanisa lina faida. Umemaliza degree yako ya guidance and counseling bora, kanisa lina faida. Everything you excel, the church must benefit. Kinyume chake, ukiwa hovyo, mzigo tena unakuja wapi? Kanisa linakuwa na mizigo. Mzigo namba 1. Kwa unakuwa mzigo namba 2. Kanisa nataka lisiwe na vifurushi, liwe na excellent persons 1, 2, 3. Akiangalia huyu fani hii anafaa, huyu fani hii anafaa, huyu fani hii anafaa. Excellence kutoka kila kona, na ndio faida. Kwa nimeona nikumbushe haya ujue kwamba kumbe umepewa neema ya kuja kusoma zaidi kwa kuwa una jukumu kubwa kuliko kawaida, si kwa ajili yako tu. Sasa katikati ya kustruggle kuexcel, barabara huwa hawi smooth siku zote, na inaweza ikatokea changamoto. Taka tu ujumbe wangu nitamalizia kwa kutaja changamoto 4 hivi ama 5, namna ya kuwa, tabia inayopaswa kuwa nayo unapokutana na changamoto. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu tumeshatangaza tunataka excellence kutoka kwenu. Sasa utakapokutana na changamoto usije ukasema mimi kumbe sasa historia yangu ya kuexcel imeshaisha. Hapana, ukikutana na gumu lolote, kumbuka safari ya kuwa bora bado inaendelea. Narudia, umekuja leo hii hapa Lighthouse tukutangazie, ukikutana na changamoto yoyote shuleni kwako huko, unachokifanya chochote, changamoto yote kubwa kiasi gani, kumbuka tangazo hili, safari ya kuwa bora bado haijakatika, inaendelea. Na ili ukumbuke sana, nikupe mambo 4 ama 5 ufanye nini unapokutana na changamoto. Unapoongelea changamoto kwa wanafunzi inajulikana, unaweza ukapata alama mbovu kuliko kawaida mfululizo, tena sio mara moja, mpaka ukadisco, mpaka uka supplement, hata yakitokea hayo, tangazo ni kwamba safari kwa bora bado inaendelea. Ndio tangazo hilo. Ukiugua katikati ya semester, tangazo ni kwamba safari ya kuwa bora bado inaendelea. Akipatikana katikati mtu anajiita mchumba, kumbe msio mchumba, mchunaji, akakuvuruga ukakwama shule, usichanganyikiwe, jua safari kwa bora bado inaendelea. So whatever a challenge that you'll be facing, understand that a road to excellence is still for you. Bado safari inaendelea. Wengi wakipata changamoto huwa wanajimaliza, wanavuruga maisha yao, wanakatisha masomo. Wengine wanaanza kabisa na kuondoka kwenda nyumbani. Safari bado inaendelea. Madam umekuja kuanza, umekuja kuanza na Bwana. Aliyekuleta ni Bwana, sio nguvu zako. Not by your power, not by might, by the Spirit of God. Si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Zekaria 4:6. It is by his Spirit. Kwa neema ya Mungu umekuja, utavuka hivyo hivyo kwa neema ya Mungu. Hata ukigongwa, ukijeruhiwa njiani, kwa neema hiyo hiyo tunatangaza kwamba lazima umalize ili uje kushuhudia kwamba hakika Bwana amenisaidia. Maana hakuna ushuhuda pasipokuwa na changamoto, haupo. Huwezi ukashuhudia. Mimi nashuhudia kwamba nilimaliza PhD ugenini kwa sababu nilifika mahali nitaka kuondoka kabisa, kuacha kabisa chuo. Kabisa kabisa, mambo ni magumu. But nilikumbuka mambo nataka nikutajie machache hapa. Ndio nikamaliza kwa ushindi, na mwisho wangu ulikuwa na utukufu mkubwa kuliko ule wa mwanzoni. Kwa sababu safari aliyenipeleka huko alikuwa Mungu. Katikati ya magumu yote, matisho yote, Mungu alikuwepo. Nikamaliza naye nikarudi, ndio nashuhudia haya. Vinginevyo msingesikia ushuhuda kama huu. Msingeusikia. Soma Mhubiri sura 7 mstari wa 14. Mtu mmoja asome haraka. Mhubiri sura 7 mstari wa 14.
Mhubiri 7:14 Biblia inasema,
Aha.
siku ya kufanikiwa ufurahi,
Siku ya nini?
ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri, Mungu amefanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili,
Ufane nini? Alafu siku nyingine? Aha. Kwa nini?
asipate kujua neno lolote litakalofuata baada yake.
Inatosha. Sasa na wapendwa mliokuja kuanza, nataka mkumbuke haya. Neno la Mungu linasema siku ya kufanikiwa furahi. Kuna siku utafaulu, mitihani itakaa vizuri kabisa, kozi ikitanyoka. Kuna siku utapata A, B plus, hujawahi kuzipata utazipata. Kuna siku itatokea hiyo. Anasema siku hiyo ikitokea fanya nini? Furahi. Furahia tu. Ikitokea una A, furahi. Lakini nasema kuna siku nyingine zinaweza zikaja, siku ya kupata karai, siku ya kusupplement, siku ya kudisco inaweza ikatokea, siku ya kuugua inaweza ikatokea. Anasema ikitokea hiyo fanya nini? Fikiri, tafakari. Anasema Bwana ameweka hizo zote mbili ziwepo katika maisha yetu. Sababu ipo wazi, ili tusijue sana nini kinatokea baada ya hapo. Mungu ndio omniscient, ndiye anayejua yote. Anajua yote. Yaani Mungu anajua aka kajamaa kana sapu hivi, baada ya kusapu katasapua. Kakicha sapua katamwona Bwana, katamshukuru Mungu, katasimama imara zaidi. Bwana anajua haya. Sasa angekuwa unajua, utakuwa na kiburi tu. Bwana anajua kwamba aka kajamaa kataugua katikati ya mitihani, alafu katafanya tu hivyo hivyo, alafu katafaulu. Wakati mwingine sema kanajitesa mno, hebu nikapumzishe kidogo. Wewe umejitesa, unasoma usiku na mchana, unaloweka mpaka na miguu kwenye karai, kwenye barafu. Bwana wakati mwingine ana huruma, sema hapana, pumzika. Tumafua kidogo, kwa unakuwa unashughulika na tumafua twako. Ili unaingia kwenye mtihani, alafu unaona unafaulu sana. Hapo sasa, Bwana Mungu kwa kweli ni wa miujiza. Hebi mimi sikusoma sana mtihani, sikusoma sana, lakini kwa kweli hakika Mungu ni Ebeneza. Sasa hayo tungeyasikia wapi? Anasema hayo yote mawili ameyaweka ili mwanadamu asijue yatakayotokea kesho yake. Ili Mungu abaki Mungu, mwanadamu abaki mwanadamu. Yakitokea hayo, jua safari inaendelea. Nakumbuka katika Rumi 8:28 anasema hivi, all things work together for good. Nasi tutajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wapendao katika kuwapatia mema yote, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ha? Sasa huu mstari tafsiri yake ni kwamba mambo yoyote yanayokutokea mtu wa Mungu, yote hayo ni process, ni mchakato unaokutengeneza wewe, unaokuchonga ili finally uwe a better person. Whatever is happening on your way. Biblia ya Kiingereza inasema all things work together for our good. Manake chukua good things that you think they are good, bad things that you think they are bad. Anasema both work together for your good. Ukipata A, it's working for your good. Ukipata karai, it's working for your good. Sasa Mungu ameweka hayo bayana ili inapotokea mazingira kama hayo usidhani Mungu amekuacha. Mungu hakuachi kwa kuweka ishara ya kukupa karai.
God is not that much small. Yaani ishara ya kwamba Mungu amekuacha mpaka udisco. No. Nasema yote hayo hufanyika mchakato wa future yetu njema. All things work together for good. Nasema hayo mawili yote yameweka pamoja ili mwanadamu asijue yatakayotokea baadaye. Kwa hiyo ikitokea changamoto usipate wasiwasi, jua safari ya kuwa bora bado ipo. Tulia, endelea. Umepata leo 2 ya 10, sio lazima na kesho upate 2 ya 10. Inawezekana kesho wewe ndio wa 8 ya 10, wewe wa 10 ya 10. Kwa sababu hakuna mahali kuna rekodi hawa watapateje, hawa watapateje. Hakuna mahali pana rekodi watu watabarikiwa namna gani katika biashara zao. Hakuna mahali pana rekodi. Mungu anafanya vyovyote apendavyo kwa kuwa ni Mungu. Kwa usijiandike mimi sisi ndio wakuferi. Sawa, mpaka madarasani kuna watu wengine mpaka bahati mbaya wapendwa wameharibu future zao kwa kusema ni darasa letu anayekuwaga wa kwanza ni huyu hapa. Walifanya hivi na kwa wengine, kwa hiyo tukawa hivi, kwa wa kwanza mwanzo mpaka mwisho kwa wa kwanza hivi. Kwa sababu huyu ndio anakuwa wa kwanza. Sawa, sawa Bwana thibitisha maneno yao. Hakuna anayekuwa wa kwanza, hakuna, wote ni wa kwanza, nafasi ya kila moja. Ukitaka wa pili inawezekana, wa tatu inawezekana, hata ukitaka wa mwisho inawezekana. Wewe unataka nini sasa? Na Mungu amesema don't be a tail, mwe kichwa. Kwa kichwa of course sio maana kwa kwanza. Kwa kichwa ni ku excel, kufanya vizuri katika nafasi yako. Kwa usibaki na mawazo ya kwamba mimi ni wakufeli, wale wa kufaulu. Hapana, Mungu anaweza kafanya lolote wakati wote kwa mtu yote. Kwa usihuzunike. Jambo la kwanza, ukikutana na changamoto, jitie nguvu. Jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Utasoma mwenyewe Samueli wa kwanza 30. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ni habari za vita. Samueli hapa anaendelea habari za kina Daudi, anasema naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Sasa ukikutana na vita, ukikutana na changamoto na wewe, jambo la kwanza wewe mwenyewe ujitie nguvu. Watu wengine asipomtia nguvu anasononeka, watu wanitii moyo, nimefeli wanitii moyo, nimeugua wanitii moyo, sijui nimepata wanitii moyo. Wa kwanza ni wewe mwenyewe, jitie moyo, jitie nguvu katika Bwana. Wewe usitegemee watu. Wewe unafikiri ukiferi watu wote watakuwa watakuhurumia, wachache watakuhurumia. Wengine utadhani watakuhurumia, lakini kumbe wanakucheka, unafedheka bure. Kwa mtu wa kwanza muhimu wa kujitia moyo ni wewe mwenyewe. Jitie nguvu katika Bwana wewe mwenyewe. Vita ni ya kwako. Unayepigana ni wewe. Kwa ukipata hali ngumu, changamoto yote, kabla ya mambo yote, moja, jitie nguvu katika Bwana. Manake jitie moyo mwenyewe kwanza kabla hujasubiri watu wengine. Jambo la pili, uwe tayari kuona na kupokea msaada kutoka kwa wengine. Uwe tayari kuona na kupokea msaada kutoka kwa watu wengine. Utasoma mwenyewe Nyakati wa Kwanza sura 12 mstari wa 16 mpaka 22. Nyakati wa Kwanza 12 16 mpaka 22. Na kuna wakati ukiwa na vita, Mungu anainua msaada kupitia watu wakati wote. Nyakati wa Kwanza sura 12 mstari wa 16 mpaka 22. Ukiwa na vita muda wowote, Mungu anainua watu kwa ajili yako, lazima. Sasa tofauti yetu huwa ni kwamba wengine huwa hawawezi kuona, wengine wanaona. Ukiwa macho, ukiwa makini, unaweza ukaona watu ambao Mungu amewainua kwa ajili yako kufanyika msaada katika vita yako. Kwa ukipata changamoto, uwe makini zaidi na Mungu. Kwa Mungu lazima kuna watu ameinua kwa ajili yako, na uwe tayari kupokea msaada wao. Changamoto yoyote lazima kuna watu, connection ipo, lazima ipo connection. Kwa kuwa hakuna changamoto iliyo ngumu ya kumshinda Mungu. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, lazima Mungu atainua watu kwa ajili ya msaada wako, lazima. Kwa usifunge macho, uwe makini kuona katika changamoto hii Unaona katika roho, unaona katika macho ya damu na nyama kawaida. Kuna msaada lazima Mungu ameweka mahali fulani. Ukieleza mambo yako, upo msaada utakao kwa Mungu kupitia hiyo mtu, kupitia watu, kupitia hiyo hali. Kwa ni muhimu ukipitia changamoto yoyote, mwanafunzi na mtu yote, uwe macho kuona na kupokea msaada ambao Mungu ameweka kwa ajili yako, kwa kuwa hakika kila changamoto inajibu. Na hii ni sawa sana Paulo alivyosema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo nini? Kawaida. Lililo kawaida, maana lililo size ya, lazima hilo ni size yako. Hakuna jaribu la kuzidi, Mungu yupo. Kwa ukiferi, ukidisco, ukisapu, ukiugua, ukivurugwa, ukionewa, ukifanywa hila, mlango lazima upo. Uwe makini kuona na kupokea msaada ambao Mungu ameweka tayari kwa ajili yako. Kwa usife. Na wakati mwingine watu wanakufa kwenye matatizo yao. Akishapata tatizo anaanza tayari kuondoka. Kama ni mwanafunzi ameferi anaanza kuondoka. Hapana, kuondoka hiyo ni hatua ya mwisho baada ya hatua zote za mwisho kuisha. Hakuna haja ya kuondoka haraka. Wewe usiwe kama yule askari ambapo Paulo na Sila walipofanyiwa muujiza wa kutoka gerezani, akaona sasa kazi yake, naona na kazi yake iko hatarini, akataka kujiua. Anasema akachukua upanga akataka kujimaliza, lakini Paulo akamwona akasema, usijiue, maana sote tupo hapa. Kwa hata ninyi ukipata changamoto yoyote usijimalize, sote tuko hapa, tupo tayari kwa ajili yako. Sisi sote tunaona tupo sote hapa. Unavyotuona hivi, huna sababu ya kujimaliza, usijimalize. Wokovu wako uko bado, ushindi wako uko bado, kwa sababu Mungu yupo na watu wa Mungu wapo, na msaada ambao Mungu ameamuru kwa ajili yako upo. I can confirm, upo msaada, upo wa jambo lote upo. Uwe tu makini kuona na kupokea. Jambo linalofuatia, ukipata changamoto, tafuta taarifa sahihi. Tafuta taarifa sahihi. Taarifa sahihi. Usibaki tu na taarifa ambazo ni za kusikia sikia za mtaani. Watu wengi wanapotea, wanapotezwa na taarifa wanazozisikia. Mtu amepata changamoto, anatafuta watu waliokwama wampe ushauri. Hapana. Ukipata changamoto, Mungu akusaidie kutafuta taarifa sahihi kutoka vyanzo sahihi. Wewe huwezi ukakwama kwenye ndoa yako kaenda kutafuta mtu ambaye unajua kabisa wameshavurugana kwenye ndoa yao, utapotoshwa zaidi. Huwezi ukaferi ukatafuta taarifa sahihi kwa wanafunzi wenzio wa kawaida, utapotezwa. Tafuta taarifa kutoka vyanzo sahihi. Viko vyanzo sahihi kwa ajili ya ushindi wako. Kwa ukipata changamoto, tulia, tafakari. Bwana ndio hii amesema siku ya mabaya tafakari. Tafakari na Roho wa Bwana kuongoze kupata taarifa kutoka vyanzo sahihi. Nini suluhu ya shida kama hii? Kila shida ina suluhu yake. Kila changamoto ina jibu lake. Na kila changamoto kuna mahali Mungu ameweka solution. Kutafuta taarifa sahihi. Lakini pia nimeshasema uwe makini kujifunza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni mwongozo. Neno la Mungu ni taa, litamulika. Wakati huo ni wakati wa kuwa karibu zaidi na Mungu kuliko wakati wote, kwa sababu Mungu atasema nawe wakati mwingine kwa sauti ya upole sana. Tafute Mungu, soma neno la Mungu pia. Na jambo la mwisho kwa leo kwa ajili ya muda, ukipata changamoto niishie jambo hili hapa. Muamini Mungu na jitamkie mema. Muamini Mungu na jitamkie mema. Sasa hii wakati wa changamoto ni ngumu sana. Kujitamkia ushindi wakati umeshakwama ni ngumu sana. Na sasa watu waona na shida. Tusome Habakuki sura 3. Habakuki sura 3 mstari wa 17 na mpaka 19. Habakuki 3 17 hadi 19. Na sisitiza, wakati wa changamoto yako ni wakati pia muhimu wa kumwamini zaidi Mungu na kujitamkia mema.
Declare the good for yourself. Sasa najua wengine wanasema sasa inakuwaje watu wanajua nimeferi, nitajitamkiaga nimefaulu watu. Kwani tumesema uwatangazie watu, jitamkie. Declare for yourself that you are victorious. Ni mshindi katika yote, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yote. Katika kuferi tunashinda tu. Sasa tuna shuhuda nyingi za watu waliokuwa wamekwama sana, lakini Mungu aliwakwamua. Kwa wewe usiwe wa kwanza kujizika mwenyewe, jitamkie ushindi kwamba hiyo hali imekutokea, lakini lazima utapita, lazima utashinda. Habakuki 3:17 hadi 19.
Maana mtini hautachanua maua,
Mtini pole pole, mtini, hebu simama tukusikie vizuri. Mtini hautachanua maua. Yani mtini, yani hauna dalili ya kwamba utaenda kuzaa matunda kwa kuwa maua hayapo. Yani ni kama huna dalili za kugraduate, huna dalili za kufaulu, huna dalili za kufanya katika njia. Mtini hautatoa maua.
maana mizeituni hamtakuwa na matunda,
Yaani mizeituni ipo lakini haina dalili ya kwamba inazaa matunda. Wakati wa kusikitika huo.
taabu ya mzeituni itakuwa bure,
Ni kama kwamba nimejishughulisha bure, nimeleta huko chuoni, nimekuja bure, nimeshuhudia kule kijijini. Maana bahati mbaya kijijini ulivyoondoka, wengine mlifanywa na sherehe, uongo uongo. Naenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, naenda kusoma chuo cha maji, nasoma DIT, Bwana ni mwema. Wakafanya sherehe na Bwana akasema, hey, ho, utakuwa pamoja naye, ukaombewa. Sasa inatokeaje? Mbona masomo kama magumu? Mbona kama marks ndogo ndogo? Ndio hiyo, ni kama vile sasa juhudi zangu ni za bure, maana
na mashamba hayatatoa chakula.
hakuna chakula wakati nimelima, nimepanda. Huko tumeaga, ulivyoaga huko wanajua kabisa. Tena niwaambie ukweli, huko kijijini mlikotoka, sio kwamba wanasema ameenda kusoma chuo kikuu, wanasema yule mtoto wake nani? Yule mtoto wa Nderema amemaliza chuo kikuu yule. Yaani ni manabii yani. Yaani ukishaondoka umeshaaga na ile sherehe ile, wanajua kabisa ukienda lazima tu lazima utamaliza tu. Sasa bahati mbaya wengine wanakwamaga, ile ndio inakuwa ngumu, ninarudije sasa kule? Sasa wewe usipate shida. Wewe ukikwama bado kuna mlango, utatoka tu, utarudi kule umegraduate.
Wala vibandani, wala hamtakuwa zizini, hamtakuwa na kundi,
Yaani zizi lipo lakini kunataka kuwa na ng'ombe, mbuzi, nini, lakini zizi lipo la wasukuma watu lakini halina ng'ombe. Ng'ombe wote wamekutika, wamekufa. Sasa hiyo ni huzuni, lakini
wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana,
Na sasa walakini, anasema regardless of all of those things, however, nonetheless, notwithstanding, I shall.
nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Katika yote hayo bado nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Mtini hauna chochote, banda la ng'ombe halina chochote, zizi halina chochote, shamba halina chochote, hakuna chochote, lakini bado pamoja na hayo yote, sijui sapu imetokea, disco imetokea, nini imetokea, mara imegua, anasema walakini nitamshangilia Bwana Mungu wa wokovu wangu katika yote. Hizi ndio silaha sasa hivi. Hizi ndio silaha. Haya ndio mabomu ya nyuklia. Malizia.
Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu,
Your strength comes from the Lord. Kwa hiyo ukipata shida, pause kidogo. Ukipata shida, jua nguvu zako zinatoka kwa Bwana. Ulivyokuja tumekwambia, not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord. Ndio nguvu za Mungu zimekuleta, zitakupeleka na kukumaliza, utahitimu na hizo. Bwana ndio nguvu zangu. Na that's why anasema, nadhani mahali fulani nitakumbuka katika Mithali, anasema if you faint in the day of adversity, your strength is small. 24:10, Mithali 24:10. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa siku ya taabu kama hiyo, nguvu zako zionekane kwamba unastahimili namna gani magumu, unastahimili changamoto namna gani, utavuka. Hapo Mungu anataka kuonyesha kwamba pamoja na changamoto, nguvu zitakuvusha, sababu Bwana ni nguvu zako. Malizia.
Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye
Yatosha. Ukipata changamoto jitamkie kwamba pamoja na haya Bwana ni nguvu zangu, hakuna chochote, lakini Bwana bado yupo. Kwa kwanza ndiye aliyenileta, halafu Mungu ana makusudi, amenileta kwa sababu kuna mahali anataka kunipeleka. Atanipelekaje? Kwa kweli sijui sana, ila najua kuna mahali atanipeleka. I'm not very much sure of the process. I'm very much confident of the destiny. Tuishie hapa kwa leo, askofu, maana muda nao ni changamoto.